Baba Levo msanii wa kwanza wa Bongo Flava, alafu mwenye tipwa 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 tetema, alafu mwenye kitambi kama chote. Chezea kitambi wewe. Hey, hatari wewe uogopi? Unaambiwa anaimba Bongo Flava alafu sijui ana nini, ndo ana kitambi nakwambia, afu tukunyema. Jamani, mmebaki wachache wasanii wenye vitambi matukunyema, mmebaki wachache kwa Tanzania hii. Msimsemege tu Peter Msechu, si Peter Msechu na unaye mumuone tipwa tipwa tetema Baba Levo, Nyamtambi. Mimi sasa hivi nakupa jina Nyamtambi. Basi bwana, huyo bwana ndo Baba Levo aka Nyamtambi. Nyamtambi huyo bwana yeye ni mzee wa kubeti. Nyamtambi unaambiwa ni anabeti, ni anabeti kwenye makasino, ni anabeti vibaya sana. Yaani Nyamtambi maisha yake ni kubeti, pesa zake ni za kubeti. Mziki maana hana hata nyimbo ambayo anaimba ikasema labda inampa show mara kwa mara au kwamba kaimba nyimbo fulani yuko kwenye. Jamani mwenzenu napiga miayo. Sijui dawa ya miayo ni nini, mniambie. Mniambie dawa ya miayo. Basi bwana, so kwamba ndo kusema labda yuko kwenye trending sana miziki yake, sio vitu gani gani, sio kimekwenda kimerudi. No. Huyu bwana ni anabeti. Mama huyu anabeti mipira kwenye simu. Baba huyu anabeti makasino makubwa makubwa. Baba huyu ni anabeti, anapotoka na milioni 10 ndani anarudi na 10,000. Mupo. Mupo. Anapotoka na milioni 10 mama akienda kubeti ndani anarudi na 10,000. Akifika ndani mama kilio kama cha mbwa nini sijui. Akishabeti kule mama akiliwa, unaambiwa akifikaga nyumbani kwake analia, anashusha kilio hatari kama kuna msiba. Analia vibaya sana, kaliwa hela yake. Lakini anapobutua unaambiwa anabutua mishindo hiyo sio poa. Yaani anapoendaga kubeti time nyingine Mungu ndo kamuona dodo limemwangukia, unaambiwa anabutua mishindo hiyo sio poa. Alhamdulillah. Lakini akiamua kuliwa analiwa vibaya sana, tena vibaya sana, analiwa hatari ya Mungu. Basi unaambiwa juzi akabeti, kuna kasino moja hivi linaitwa kasino linaitwaje hili jamani? Jamani, jamani, jamani. Ukiwa Mbeya unaambiwa usisahau. Nashangaa Mbeya mimi nasahau. Kuna kasino fulani hivi liko hapo Posta. Juzi alibeti bwana huyu kubeti akapata milioni 200. Sijui mnaelewa. Hey, naogopa. Kajisemea Suzibari unalilia yako. Mpaka dakika hiyo nzo mbona wapo kimya? Unalia. Unaambiwa akabeti akapata milioni 200 ubaba. Basi unaambiwa alifurahi hatari. Unaambiwa alizifurahia hizo milioni 200, nakwambia kama kaibeba dunia kichwani. Kafurahi nakwambia kupata hizo milioni 200. Huyo hapo unamuona huyo mzungu huyo mwenye kichwa kaa tungule huyo. Ni ndo huyo nani kama meneja wa hilo kasino hapo. Basi unaambiwa anamshukuru utafikiri hizo milioni 200 kampa yeye. Kumbe milioni 200 kazipata kwa akili yake tu mwenyewe ya kubeti na nguvu yake. Basi unaambiwa hizo milioni 200 alizozipata bwana huyu, unaambiwa akaanza kushusha vinywaji. Unaambiwa shusha, umeona iko kijiji cha nyuma iko kijiji iko chote hicho kinachomshangilia hapo nyuma. Iko kijiji iko chote, unaambiwa kilikunywa mpaka kiligalagala. Kilikunywa mpaka kiligalagala bwana huyu alipopata hizo milioni 200. Siji alitoa milioni 20, sijui ambaye alitoa milioni 10, sijui alitoa 50 ili kufanya hiyo naniliu pambe yao, shindi yao ya kunywa, anywe hadi wagalegale. Basi unaambiwa walikunywa hicho kijiji karibia wote hapo nyuma wanaomshangilia. Unaambiwa yeye mwenyewe si chawa Baba Levo, basi alipata machawa. Machawa unaambiwa alipata machawa kweli, unaambiwa pata pesa uone chawa wako. Alipata machawa hapo, unaambiwa yeye mwenyewe akajikuta bosi, kajisahau kama yeye ndo chawa. Unaambiwa walikunywa au hapo, umeona hao hapo hao. Basi unaambiwa walikunywa, walifanya shindi hatari. Shindi unaambiwa hatari. Huyu bwana akatoka hapo, afu sasa watu toka msifia, bosi, tajiri, tajiri una baya. Tajiri wewe ukifa uozi, tajiri wewe sijui nini, Tajiri anuni, nakwambia wacha msifie, wacha umwagie sifa huku, nakwambia watu walikunywa, watu walikula nyama, nyama zilichomeka vibaya sana. Baba Levo huyu bwana kubeti Nyamtambi. Basi baada ya Nyamtambi kuwanywesha watu sana, kufanya shindi sana, pambe tu sana, watu wakanywa wakaenjoy, wakamsifia, akapata machawa. Basi akaondoka kaenda zake nyumbani.
Na familia yake, hela zilizobakia akawa ameweka mwenyewe, anajua mwenyewe kama kaeka benki, kama kaeka kwenye kibubu, kama kaeka nyumbani, kama karudi kubetia, shauri yake na maisha yake. Ila tu kakaangu, all in all, point yangu inakuja kaka, tafuta biashara ufanye. Kubeti huko, kubeti utabeti mpaka lini? Wenyewe wanasema kazi na umri. Kwa hiyo kaka wewe kama unaona namba zako zinarudi nyuma, kumbe namba zako zinaenda mbele. Ushaishi wewe, umefika nusu karne hapo ulipo. Wewe Nyamtambi ushafika nusu karne wewe, ufanye pua hiyo kubwa kama beseni la mtoto wa wewe ushafika nusu karne kaka. Kaka unatakiwa sasa ukae utulize tambi lako ili ufanye biashara. Kubeti nini? Mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti. Hapo unachekelea za kubeti, wewe zitakufikisha wapi? Zitakupeleka wapi? Pesa za kubeti wewe zitakupeleka wapi? Unakaa hapo unazichekelea kabisa. Nimekula milioni 200. Mimi sijui ndo bingwa wa siku ya leo wa sijui nyoko nyoko gani, milioni 200, milioni 200 wea. Kaka, kaa fanya biashara, ushabeti ushapata milioni 200. Pesa za alamu huwa zinatumika kwa alamu kakaangu. Ndo kama hivyo unavyoona umebeti, zinatumika kwa alamu. Unawanyosha watu, mnakunywa, mnashangilia mipombe mipombe, hamueleweki. Mnarudi kwenu mpaka mnatambaa na magoti, kuzenye kuchunwa, mnachunwa kwa sababu yote ni pesa ya alamu, lazima itumike kialamu. Sasa upate milioni 200, upate milioni 1000, milioni ngapi kaka? Fanya biashara, achana na michezo ya kubeti. Yaani kuna watu wenye listi ya kubeti nitawaleta. Huyu kaka anabeti vibaya sana. Makonde yule Makonde tumbo tumbo naye anabeti vibaya sana. Yaani wapo wasanii ambao tunawajua wenye listi za kubeti, au lazima ukutane nao kwenye makasino, ni wanabeti kimbwa mbwa, yani wanabeti vibaya sana. Yaani mimi kila siku naletewa huyo fulani huyo fulani, yaani hivyo. Acheni kubeti, tafuteni.
بكت عيني.